Maonyesho ya mavazi yanayokwenda kwa jina la Dar es Salaam Fashion yameanza kwa burudani ya muziki, huku wanamitindo wakitembea jukwani kwa madaha. Wanamitindo hao wanapita jukwani wakiwa na mavazi mbalimbali, na hapa vazi la mabondia linawekwa hadharani.
Kumbe wa mabondia wetu au wanamichezo wetu pia wanaweza kuthamini bidhaa zao za ndani.
Kutoka pwani ya Dar es Salaam hadi pwani ya Afrika Magharibi, wanamitindo kutoka Ghana wanasema uwekezaji ufanyike katika fani hiyo ili kuongeza ushindani.
Concerned about their looks.
Wakati mwingine tunataka Afrika ijulikane duniani. Kwa hivyo lazima wajitokeze watu wengi watakaozalisha bidhaa hizi ili watu wapate bidhaa mbalimbali za kuchagua. Kwa mfano, wavae vazi gani au nguo gani ambayo mtu ataipenda. Kwa hali hiyo itaitangaza Afrika duniani.
Difficult. It's not easy.
Waandaaji wa maonyesho ya mavazi ya Dar es Salaam wanasema wamedhamiria kufanya fani hiyo ionekane katika majukwaa ya kimataifa.
Na madesigners mbalimbali kuweza kuonyesha kazi zao. Kwa hiyo tunaziona hapa na zinaonekana hata ulimwengu mzima kwa sababu ya utandawazi.
Wagana wamekuja, South Africa wamekuja, USA models wapo. Kwa tayari hapa tumetangaza tayari Tanzania.
Wana mitindo kutoka mataifa mbalimbali wameshiriki katika maonyesho ya mavazi ya Dar es Salaam yaliyolenga pamoja na mambo mengine kutangaza utalii wa Tanzania. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.